Alexander TV for professional update.
Sasa zamani walivaa mabwanga bwanga, lakini leo ni vimini na vipasi tu. Au ndo ni asili ilikuwa imenoge kipindi kile babu, niambie.
Ya mjukuu sio hichi kizazi cha viduku.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji? Kama kawa, mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, wakali wananiita the pilot na wengine wananiita nusu mtu nusu mashine. Of course today tunapiga story na wanangu tofauti tofauti. Tumezamia location kwa P-Boy Striker, mkali fulani hivi, CEO wa Wadunge Family Worldwide. So today tumezamia location na ni ngoma kali sana ambayo inahusisha P-Boy Striker featuring Team Striker. Ngoma inaitwa Babu. So ni first song without Fighter. Kama unavyojua tetesi za Fighter sasa hivi yuko out of Team Striker. So mengi zaidi, je, ladha ya ukosefu wa Fighter ndani itakuwa fresh au vipi? Kwa hiyo nataka nikupe overview ya awali kabisa ambayo labda utakuja kuifahamu kabla ya ngoma hii hapa haijawekwa out. So nikusii sana, tutapiga story na watu tofauti tofauti wakiwepo Shobi Yopa of course na Huba ni moja kati ya watu ambao tutawahusisha kwa siku ya leo. Kwa hiyo nikusii sana, endelea kufuatilia mambo yetu kama kawa. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel hii hapa, fanya kama una subscribe, una like, una comment, kwa sababu hilo hapo litakuwa limekuweka karibu zaidi na zile updates za kiburudani. Tunasema professional interviewer Alexander Arthur for professional update. Twende sambamba kama bahari na mamba. Yes, twende zetu babu eh?
Wale madogo wacheze. Nataka niulize, nataka nikuulize mimi, kuna muda changanyikiwa.
Yes bane, kama kawa, kama jinsi nilivyokujuza, tutapiga story na watu tofauti tofauti, na right now karibu yangu niko na Shobi Yopa, handsome boy, a boy fulani hivi kutoka Team Striker, mkali ambaye unamuelewa, ambaye anafanya kazi na Savior, but before walikuwa pia na Fighter, na now yupo Huba ambaye ana sauti ya kutoa nyoka pangoni, kwa sababu sauti yake of course unaielewa. Kama kawa, anaitwa PI Alexander Arthur. Shobi Yopa, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Nipo good bro.
Uko good kabisa.
Yes.
Mkawa tofauti wa location au sio?
Yeah, kawaida hii hapa.
Ya, umetupia vizuri mwanangu, hongera sana.
Asante.
Poa poa. Labda tuchukue dakika chache kwa sababu tunaelewa sasa hivi hapa hatujafanikiwa kumuona Fighter kama unavyoelewa. Kuna tetesi sasa hivi za Fighter kuwa out. Kwanza kwa upande wako unaweza ukazungumza nini kuhusiana na kuondoka kwa Fighter?
Yeah, mimi kuondoka kwa Fighter siwezi nikaongea kibaya vile, yani kivile siwezi nikaongea kibaya. Fighter ameamua kufanya kazi mwenyewe na anafanya kazi mwenyewe mpaka sasa hivi. Yani kuanzia sasa Fighter anafanya kazi mwenyewe kwa maana aliamua, alijiamulia peke yake. Yeah, hajaamuliwa na mtu, aliamua peke yake kifupi.
Okay.
Yeah.
Pia kwa sababu kuna ngoma ya kwanza hii hapa ambayo inaitwa Babu. Ni ngoma ya kwanza ambayo hatujasikia sauti ya Fighter ndani. Of course ni ngoma ambayo Fighter hayumo kabisa. So unafikiri mashabiki ambao wanazoea combination yako na Fighter, Huba na Savior, kitu kama hicho, pengo la Fighter aliwezi likaathiri ule ushabiki ambao mlikuwa nao?
Yeah, mashabiki lazima wajiulize maswali. Hivi jinsi vimetoka Fighter itakuwaje Team Striker watabaki vipi? Sauti ya Fighter tutaisikia tena ile laza? Lazima wajiulize hivyo, lakini mimi nitasema lazima itakuwa ni vizuri tu, yani watasikia kama jinsi wanavyozoea Team Striker, yeah. Kwa maana nafikiri Team Striker kuna nyimbo hata tukiimba sisi Team Striker bila Brother P-Boy, lazima ilikuwa ni nzuri tu. Yeah, naamini hata dogo gisi ametoka, gisi tumebaki sisi, laza ni ile ile tu, hakuna mabadiliko yoyote. Useme tu ndio hivyo, tengano ni udhaifu, lakini nitasema kuhusiana na laza ni ile ile.
Okay.
Yeah.
Sababu tatu za msingi ambazo zilisababisha Fighter kuwa out na Team Striker.
Bro, naweza kuambia sijui hata sababu hata moja. Mimi kifupi nitakwambia dogo alijamulia tu.
Okay.
Yeah. Dogo alijamulia kwa sababu hii ngoma hapa tulikuwa tunaandaa naye.
Oh yeah.
Lakini mimi nitakwambia kifupi dogo alijamulia. Kwa maana hii ngoma tulianza kuiandaa wote. Yaani kabla hata ya msiba hajatokea wa sister, tukaanza kuandaa ngoma ya babu. Tukaandaa wote, lakini dogo aliamua tu akawa amezingua kwenda studioni, tukawa tumeweka vocal sisi. Ya tukawa imekuwa hivyo, dogo akajamulia kwamba eti mimi nimetoka, ya. Naweza nikakwambia tu kwa kifupi kivile.
Okay.
Yeah.
Baada ya yeye kuchukua maamuzi ya kwenda out na Team Striker, kwa sababu tunaelewa kwamba litakuwa limeacha pengo kwa upande wenu, kwa sababu kama jinsi ulivyosema utengano ni udhaifu.
Kwa upande wako au kuweza kupata nafasi nzuri kabisa au fursa ya kipekee ya kuweza kukaa chini na Fighter na kuzungumza naye mawili matatu?
Ya mimi nitasema kwa upande wangu mimi nilikaa na Fighter. Nilikaa na Fighter nikawa nimemuita kwa maana tukisema kama Team Striker ilianza na wasanii wawili, mimi na Fighter.
Yeah. Oh, yes.
Nilikaa chini nikamuuliza Fighter, kwa nini, niambie lipi limesababisha mpaka wewe mwanangu ujengue kwenye kundi? Alisema Shobi, nimeamua tu. Ndo gisa alivyoniambia nimeamua, na wewe sikutaamua au sikutaojua sababu ya mimi kujengua utatoka. Nikamwambia niambie basi, mbona mimi naona tunakaa tupo fresh, brother ametulia vizuri. Dogo akasema mimi nimejisikia brother, na wewe tulia kwanza. Tulia, kama utabaki kuwa hapo hapo kaa. Nikamwambia basi poa, hamna tatizo. Nikamwambia dogo niambie. Akasema hamna tatizo lolote lile brother, mimi nimejengua tu. Nimejisikia kukaa mwenyewe mimi kama mimi. Nikamwambia basi poa, safari njema. Dogo akawa amesepa kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu tunaelewa kwamba mlikaa muda mrefu sana na Fighter. Of course jinsi Team Striker ilianza mlikuwa ninyi wawili. Unavyoelewa uimbaji wa Fighter ataweza kupambana na mziki kama jinsi tunavyojua kuna changamoto nyingi sana za kimziki ambazo zipo. Kwa upande wako unadadisi vipi, ataweza?
Ya mimi nitasema kwa upande wa Fighter, kwa uandishi Fighter ni songwriter mzuri sana.
Okay.
Fighter anaweza. Kwa maana Fighter anaweza kifupi tu. Ila mimi nitasema Fighter ambao unaweza kumdondoa, yani ambao unaweza kumwangusha Fighter ni watu ambao watakaa nyuma yake, nikisema kama upande wa manager.
Manager.
Ya ndo kama hivyo, kwa sababu msanii unaweza kuwa unaweza kuimba, unajisikia unaweza, lakini ukiwa una management bro, ndo kama hivyo mambo yanakuwa so fresh. Lakini mimi nitasema kwa upande wa Fighter, Fighter ni songwriter mzuri sana. Fighter upo vizuri, anaimba vizuri. Kwa maana nafikiri hata mashabiki wanamuelewa. Kipindi hata Gisa alikuwa anaimba Team Striker, Fighter alikuwa yupo vizuri. Na naamini atafanya mambo mazuri tu, ila wasiwasi tu ninao labda unajua wazami ndo hivyo.
Yeah.
Bado anakuona unaona ile nyota nini, anakukubali. Kuna wazamini wengine wanakuja kama mashabiki bro.
Yeah.
Anakuja kurubuni tu kama mashabiki kwa sababu alipenda ngoma, sijui kama alipenda wadunga, alipenda nini. Elelelele, maneno mengi sana nini, unatoka nini. Ukifanya vibaya tena siku moja anakuzingua. Sasa ndio maana nimekuambia kuna management kama mashabiki yani. Yaani anakumanage kwa sababu amependa ngoma. Au wapo. Hao wapo. Lakini nitasema upande wa Fighter, Fighter upo vizuri. Fighter upo vizuri ya.
Okay.
Yeah.
Katika hilo pia labda ulipata nafasi, unaifahamu management vizuri ambayo inafanya kazi na Fighter. Of course wale manager.
Mimi nitasema sifahamu kivile sana, sifahamu. Ila mimi navyojua Fighter na watu anamsaidia. Lakini siwafahamu kwa sababu mimi najua kwa akili zake aweze akajengue tu hivi, ajengue basi nitakuja kuangalia anajengua kwa lipi. Mimi nitasema dogo ana watu anamdhamini, lakini mimi sijawajua.
Okay.
Ila tetesi hizo mimi nazisikia ila sijawajua.
Haujawajua.
Yeah.
Unaposikia kwamba Fighter amechukua maamuzi ya haraka, amekurupuka, wewe unaweza ukazungumza nini?
Hajakurupuka Fighter.
Hajakurupuka.
Yeah, hajakurupuka kwa maana yani mpaka aamue kufanya hivyo wale maamuzi, aliakalia chini yeye akuja kuamua, mimi nikijengua na Team Striker mbona nitafanya vizuri, na akajamua kutoka. Yeah, hajakurupuka, alijisikia kutoka. Yeah, ni maamuzi yake yale. Yeah.
Kuna tetesi kwamba kulikuwa mambo ambayo yalikuwa yaendi vizuri kwa upande wenu, wewe Shobi Yopa, Fighter na Savior. Of course Team Striker kwenye ile cycle ya ndani kabisa, labda kulikuwa marumbano ya ndani ambayo labda mashabiki hawajapata kuyaelewa. Labda inaweza ikawa ndio sababu ya msingi ambayo ilisababisha Fighter kwenda out. Kwa upande wako unaweza ukazungumza nini? Kulikuwa marumbano yoyote?
Yeah, bro, mimi nitasema kwamba inawezekana kwa sababu hakuna mtu anayejiona yeye anafanya vibaya. Kila mtu anajikuta anafanya vizuri hapa duniani. Yeah. Yawezekana mimi nikajikuta namfanyia dogo vizuri, lakini dogo anakuja kuangalia Shobi ananikosea au Sevi akamfanyia vizuri au Huba, lakini anakuja kuona yeye anamkosea. Ila mimi nitasema kwa jinsi ninavyojiona mimi kwa macho yangu haya, hakuna mbali mkosea Fighter mpaka atoke pale Team Striker wadunge. Hakuna mbali mkosea. Useme tu alijisikia kama kauli yangu nayokuambia, alijisikia kutoka ya. Na kama inawezekana, of course inawezekana, lakini mimi sidhani kwa upande wangu. Yeah.
Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi sana na Fighter. Utamkumbukia Fighter kitu gani hasa kwenye upande wa Team Striker?
Bro, mimi nitasema ni vingi tu. Kama jinsi nilivyokuambia, unajua mazoea yale.
Mazoea.
Mazoea tulikuwa tukitoka pamoja kama kwenye location hivi tungekuwa wote kwa pamoja.
Yeah.
Labda angekuwa amesimama kwenye mkono wangu hapa.
Angekuwa.
Yeah, lakini ndio hiyo nitamkumbuka tu sana na ni vingi sana. Ni vingi tu ambao nitamkumbukia, siwezi nikaviongee ambao navijua mimi ni vingi visababisha mimi nimkumbuke Fighter.
Okay.
Yeah, kwa maana Fighter alikuwa ni mtu wangu ambaye nilikuwa naye karibu sana pale Team Striker. Yeah, ndo kama hivyo, ila siwezi nikaongee tu, ila mimi navyojua ni vingi sana itasababisha mimi nimkumbuke dogo. Lakini kwa gisi ameamua, acha kwanza amue maamuzi yake, atembelee kwanza kwa akili zake, lakini mimi nitasema hajakurupuka. Ndo gisi alijisikia kutoka.
Unaweza ukamlaumu kwa kuchukua maamuzi kama hayo?
Siwezi nikamlaumu kwa sababu yawezekana nikamlaumu, labda yawezekana yeye amejua, na yawezekana nikamlaumu, Kumbe kule alipoenda kweli hajajua ametoka tu, amejisikia kutoka, kumbe ni akili zingine tu, kama ni akili zake zimekuwa tu fyatu haraka akawa ameamua kutoka. Lakini mimi siwezi nikamlaumu kwa sababu yale ni maamuzi yake binafsi. Siwezi nikamlaumu ya.
Okay.
Yeah.
Kwanza tofauti na hilo, kwa sababu sasa hivi kuna kitu ambacho mashabiki hawakielewi. Nimeangalia profile picture ya Fighter kwa sababu ana namba mbili ambazo anazitumia WhatsApp, lakini profile kwenye namba yake ya pili anakuweka wewe kwenye profile picture. Sijui kuna nini ambacho mnakikoroga ndani kwa ndani, na pia naona support yako ni kubwa sana katika kushare link za Fighter, ngoma yake mpya Senorita, naona umesupport kwa kiasi kikubwa sana. So kuna nini ambacho kipo ndani?
Ya, mimi nitasema kwamba sisi kusupport pale Team Striker, kusupport kazi za nani, kusupport kazi za nani za Fighter yule. Si tupo liza, kwa maana ndo maana nimekwambia hatujui kilichosababisha Fighter atoke pale. Yaani Fighter alikuja kutuambia kwamba eti amejisikia, au bro nimejisikia kutoka nini. Yeah. Tukakuja kushangaa tu tukashukua na mstuko nini, dogo ametoka kulikoni, tukawa nimemuulizia kumweka chini akuongea chochote. Na ndo maana mimi sitosema kwamba eti mimi nitambagua dogo nikosa hata kushare kazi zake. Hapana, kwa maana mimi sijagombana naye au yeye hajagombana na mimi, hajagombana na brother, hajagombana na Savior Uba hivyo, lakini amejisikia tu peke yake. Lazima mimi nimsupport. Na ile namba yake ya pili ambayo ameweka sura yangu, ile kawaida tu bro, kwa maana hata mimi naweza nikajisikia naweka ya kwako.
Yeah. Okay, tofauti na hilo, kwa upande wako unaweza ukawa na miemuko au siku moja ukafikiria kwenda out na Team Striker?
Bro, mimi nitasema labda shetani. Tena shetani huyo. Hata shetani akija atajiuliza atakuja vipi. Kwa maana mimi nitasema kama ni kazi za binafsi nitazifanya kifupi, lakini nikizifanya hizo kazi za binafsi mimi nitazifanyia pale Wadunge Family Worldwide Team Striker, nitazifanya hizo kazi. Lakini kusema kujengua, labda shetani, hata una shetani akija atajiuliza nitakuja vipi. Yeah.
Yes, bana, kama kawa wanaitwa Professional Interview Alexander Arthur, tunapiga story na Shobi Yopa, of course handsome boy kutoka Team Striker ambayo unamuelewa zaidi. Tulikuwa tunapiga story kuhusiana na issue au sakata nzima la Fighter kwenda out na Team Striker. So now tumesikiliza mengi zaidi kuhusiana na hiyo issue na ni kutoka kwa Shobi Yopa handsome boy ambaye yuko chini ya Baba P-Boy Striker. Of course twende sambamba katika vipindi ambavyo vinaendelea kufuata hapa hapa, bado tunazidi kusonga mbele na kupiga interviews tofauti tofauti tukiwa location kwa P-Boy Striker. Neno la mwisho boss.
Mimi neno la mwisho ambao nitaongelea tu, mashabiki wazidi kufuatilia kazi za Team Striker, yeah, kazi za ya kwetu tupo kwenye wakati mgumu, lakini mimi nitasema hatupo kwenye wakati mgumu tu.
Mko kwenye wakati mgumu.
Washabiki useme lazima ajiulize, si kwa vile dogo ametoka lazima ajiulize, lakini nitasema hatupo kwenye wakati mgumu, wenyewe wazoee tu, na naamini tutafanya vizuri zaidi. Useme yale mazoea ambayo walizidi, sura nyingine ambayo walikuwa wanaiona kwenye video, sauti ambayo walikuwa wanasikia watu isikia tena, ndo kama hivyo, lakini ile sauti ipo, kwa maana nikisema sauti zetu waga zipo ya lakini ndo kama hivyo watasikia, ila mimi nitakaowaomba wazidi kufuatilia kazi zetu tu, ila wazidi kupata ladha tofauti tofauti za kwetu ya.
Kama zime similar hivi. Okay.
Na wale madogo wacheze wale.
Nataka niulize, nataka nikuulize mimi, kuna muda changanyikiwa.
Yes bana, kama kawaida, kama jinsi nilivyokujuza, tutapiga story na watu wawili. Of course tumeshapiga story na Shobi Yopa Handsome Boy. Right now tuko na moja kati ya madada wakali sana ambaye ana sauti ya kutoa nyoka pangoni. Of course unamuelewa katika ngoma ni Bebe. Right now ametimba katika Babu Huba, unamuelewa vizuri, au sio? Sketo kali zimekuzimua huko nyuma, zimeshaisha tayari.
Ndio. Zishaisha.
Okay. Kwanza sasa hivi tuna issue ambayo tunataka tuizungumze. Of course Fighter kuondoka Team Striker ni issue ambayo sasa hivi tunataka tuizungumzie. Kwanza inaathiri vipi upande wako wewe kama Huba pengo la Fighter?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema nimejisikia vibaya maana ameacha pengo kubwa kwenye timu Striker.
Kwa upande wako kulikuwa tetesi kuwa ulikuwa unatoka na Fighter. Inaweza ikaathiri mpaka moyoni kutokuwepo kwa Fighter?
Hapana.
Hapana. Ulikuwa kwenye mahusiano na Fighter au huko kwenye mahusiano kwenye na Fighter?
Hamna, Fighter na binamu yangu tu lakini sikuwa naye kimahusiano.
Kulikuwa tetesi nyingi kuwa ulikuwa unatoka na Fighter. So labda mashabiki wanaweza kapenda kuelewa. Na ni vizuri pia kutambulisha mtu wako kwenda out haijamaanisha kwamba hamwezi mkaishi pamoja.
Mimi kivyangu sio hivyo. Tukiwa kwenye kazi ni kazi na tukiwa nje ya kazi ndo hayo mengine yanawezekana.
Lakini kuna uwezekano mlikuwa mnaishi naye.
Hamna, ni binamu yangu tu.
Ubinamu haujamaanisha chochote Huba, labda ni lugha ambayo inatumiwa tu kwa sababu ya kuficha kile kitu, inaweka mask.
Hakuna hata chochote. Yaani yule ni mtu ambaye nimezoeana naye sana tu. Yaani ni kama vile rafiki yangu, tena ni binamu yangu. Kwa hiyo kivingine, yani wanavyoongea ni uongo.
Okay. Masters wengi wana tabia ya kuwaposti watu wao kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatujafanikiwa kumuona mtu wa Huba ukimpresent huyu hapa ndo mtu wangu, haijawahi kutokea hiyo. Kwa nini kwa upande wako hiyo haijawahi kutokea?
Kwa sababu sijampata huyo mtu wa kumposti eti kama mchumba wangu, ndo maana sijaposti.
Unamtafuta? Lamsi anasikiliza pale. Unamtafuta?
Hapana, sijajisikia tu kuwa naye.
Aha. Haujajisikia bado? Hivi kuna changamoto zipi katika kuishi maisha ya umaarufu, kwa sababu sasa hivi umeshakuwa firm. Sasa kitu kama hicho kwa upande wako, kwa upande wa umaarufu kuna changamoto gani?
Kuna changamoto nyingi, maana watu wanasema vingi, sijui yule mtoto hivi kashaanza kuimba, anataka awe yani akondo sasa, anataka olewe, anataka abebe mimba.
Okay.
Changamoto zipo nyingi sana.
Kwa upande wako unafanyeje ili kuziendo kupambana na hizo changamoto?
Mimi kiupande wangu siwezi nikafuata hizo changamoto wala siwezi nikasikiliza maneno ya watu. Nafuata kile kitu ambacho nimekilenga mimi.
Okay. Okay, poa poa bwana, kama kawaida tulipiga mbili tatu na Huba, lakini kuna mengi zaidi ambayo tunayaelewa na tutakuja kupata muda mzuri sana wa kuzungumza naye. Of course baada ya muda mfupi ujao utakuja kupata exclusive kubwa sana na Huba, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo ni ya msingi ya kuzungumza naye, lakini yote hatuwezi kuyamaliza hapa kwa sababu hapa she is very busy, au sio? E bwana, kama kawaida mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, niko na Lamcd behind the camera, na nikusii sana endelea kufuatilia vipindi vya Alexander TV online. Kama kawaida, kama ndo mara yako ya kwanza, unayo access kubwa sana ya kuweza kushare link hii hapa na marafiki zako, kwa sababu na wao waweze kupata fursa nzuri kabisa ya kuweza kutembelea hapa ulipo, kwa sababu hapa tunazungumza kwamba Alexander Arthur niko pale kwa ajili ya kukuletea professional update.
Alexander TV for professional update.